Wameendelea na ukaguzi wa miradi ya maendeleo ya serikali katika kaunti ya Kwale. Ziara ya makatibu hao Kwale imeendelea kwa siku ya pili huku wakikagua miradi ya ujenzi wa daraja la Mwachande, kivuko cha kisiwa cha Funzi pamoja na bandari ya samaki katika eneo la Shimoni, eneo bunge la Lungalunga. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga yuko katika bandari ya Shimoni hivi sasa na anaungana nasi kwa mengi zaidi. Niki, uwanjani wako.
Mashirima, sikusikii, lakini kwa sasa nipo katika eneo la Shimoni ambapo makatibu karibia 13 wapo katika eneo hili kufanya ukaguzi katika eneo ambalo linatarajiwa kujengwa bandari ya samaki katika eneo hili la Shimoni. Na mapema leo wameweza kuzuru miradi kadhaa ya maendeleo. Wamekuwa katika kivuko ambacho pia kinatarajiwa kujengwa cha Funzi, wakakuwa pia katika daraja la Mwachande ambalo limekaribia miaka 6 sasa halijajengwa, lakini milioni 448 zimeweza kutengwa angalau daraja hilo kujengwa. Na kwa kifupi nataka kuzungumza na katibu katika utumishi wa umma Wanyama Musiambo atueleze ziara hii italeta mwafaka gani. Tunajua kwamba mna miradi kadhaa mmeileta Kwale kutokana kwa serikali ya kitaifa. Tueleze itakamilika lini, kwa sababu mingine najua imechukua muda mrefu.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Wanyama Musiambo na pia mimi ni naibu wa mkuu wa utumishi wa serikali, Deputy Head of Public Service. Nataka kusema namna hivi kwa ufupi ya kwamba hii ni siku yetu ya pili katika sehemu hii tukiwa makatibu, tuko katika vitengo vinne, four groups. Tulikuwa hii Kwale, hii group yetu ni group four, group ya nne, na jana tulikuwa hii Kwale na leo pia tuko Kwale siku ya pili. Na leo tumetembelea mradi wa Mwachande Bridge ama ile daraja ya kuunganisha zile constituencies mbili ya Msambweni na ya Lungalunga, na hiyo ni bridge ambayo ili collapse the last 6 years, lakini kwa hivi leo sasa tumeianzisha, contractor ako on site na it is being supervised by our technical officers in the ministry relevant state department, na tuko kulingana na contract. Hii ni bridge ambayo itakamilika katika miaka 2, lakini contractor ametuhakikishia kwa sababu hatuna wasiwasi yoyote na hakuna hitches. Hii ni bridge itamalizika in one year.
Tuko katika bandari ya Shimoni, bado bandari haijaanza kujengwa, pengine itaanza kujengwa lini na vipi itasaidia wenyeji kimaendeleo na pia nafasi za ajira?
Pengine niseme tu wakati tulitoka pale Mwachande tumeenda Funzi Causeway ambaye pia tuko na ile uunganisho ya island na mainland, na pia itakuwa mambo ya samaki pale. Basi na vile tuko hapa, tuko sehemu ya Shimoni na hii pia tuko hapa na all technical officers. Hivi karibuni tutaanzisha hii kwa sababu hii ilikuwa iwe full port, lakini tutaanza na ile kwanza jetty kulingana na utaratibu wa serikali ambao umewekwa, na kwa hivyo tuko hapa zote, tuko kwa mikutano na tunamalizia kuhakikisha ya kwamba inaanza hivi karibuni.
Na pesa ni ngapi? Pesa ni ngapi zilizotengwa?
Hii yote ni katika kuweka wananchi, kuwapatia mapato, kutengeneza uchumi wetu na kutengeneza kusalisha hali ya kazi.
Asante.
Kwa
Asante sana. Asante sana Wanyama. Wacha nizungumze na katibu mwingine pia yuko hapa. Najua uko katika ile hazina ya mipango katika Wizara ya Mipango. Tueleze kwa najua Vision 2030 inaenda kikamilika. Na kuna miradi bado haijakamilika kama ujenzi wa mabandari katika maeneo tofauti nchini. Itaisha lini na mnafanya nini? Utaangalia kule.
Hii siku mbili ambazo tumekuwa hapa Kwale, tumekuwa tukiangalia ile miradi, hiyo miradi yote ambayo inatekelezwa kama Mwache Dam, barabara ya Kinango Kwale, hata chuo kikuu cha Kwale ama chuo ambaye ni imesimamiwa sana na Technical University of Mombasa. Hizo zote miradi ambazo tumetembelea leo, hata bridges, hata kama kwanza hii ya Shimoni ni ile tunaita kwa kimombo blue economy. So hiyo yote iko kwa ruwaza ya 2030.
Miaka imebaki 8 na miradi mingine haijaanzwa pengine.
Miradi ile imetekelezwa kupitia kwa MTP. Unajua MTP ni ule mpango tunaweka katikati ili uweze kufikia maazimio ama malengo ya Vision 2030.
Sasa tuko kwa mwaka huu tutamaliza MTP ya tatu. Tumeanza mikakati hata imeanza ya sasa kuandika MTP ya nne. MTP ya nne, alafu tutafanya ya mwisho ndio tufikie 2030. Na nakwambia ni mambo mingi sana yametekelezwa kulingana na yale ambao yako kwa Vision 2030. Ni mengi sana, hata SGR ile miradi tumekuja kuangalia hapa, mambo ya Constituency Development Fund. Kama leo tumetembelea shule ya Arabisi, tumeona mpango wa CBC pia unatekelezwa huko, iko ujenzi unaendelea huko. Kwa hivyo Vision 2030 naweza kusema iko uhai na inatekelezwa vizuri kabisa.
Asante sana. Huyo ni Torome ambaye ni katibu katika Wizara ya Mipango Maalum serikali ya kitaifa. Anasema ifikapo mwaka 2030 ile miradi ambayo tayari ambayo kwa imeipanga basi itakuwa imekamilika, ikiwemo ujenzi wa bandari ya Shimoni ambayo itakuwa ni bandari ya samaki na ile miradi mingine ya maendeleo katika kaunti ya Kwale, ujenzi wa barabara ya Kinango Kwale ambayo itagharimu mlipa kodi karibia shilingi bilioni 3.7 ikiwemo na miradi mingine. Kutoka bandari hii ya Shimoni utaniita Niki Gitonga. Kwako Mashirima.
Shukran Nick.